Ni juzi tu mda wetu wa Msasa Online tukuletea story kuhusiana na mwanadada Rushaynah ambaye alikuwa ni mke wa Manara, na story hii ilikuwa inahusu kwamba huyu bibie bwana alikuwa analalamika kuona shoga yake, rafiki yake kipenzi kabisa ambaye anaitwa Priska Kisuda ameanza ushikaji wa karibu sana na Manara. Alisema kwamba yeye ndo kamtambulisha kwa Manara, alafu anashangaa tena wameachana na Manara, yeye kama shoga yake anazidi kuongeza ukaribu. Bwana yeye kama shoga yangu situpite njia moja, mimi nimeachana na huyo bwana na wewe achana naye huko ushikaji sijui na nini, kwa sababu ulikwenda pale mimi ndo nilikutambulisha. Lakini bibie bwana ndo kaongeza ushikaji na Manara, sasa hivi zinaiva kweli kweli, na hata kwenye birthday alikuwepo. So tulikuwekea hata sauti ambazo zilivuja, Rushaynah akisikika akilalamika kwa nini Priska ameongeza ushikaji na Manara, na mwisho wa siku mpaka kwenye birthday kaenda, Rushaynah akaamua kumuondoa kabisa huyo bibie kwenye group lao la WhatsApp. Unajua tena mambo ya mabinti sometimes wanakuwa na magroup yao ya ushikaji, urafiki nini na marafiki mbalimbali. Sasa alikuwemo mule kwenye group wakamuondoa kabisa. Rushaynah yeye ndo kama admin akaamua amfute rafiki yake ama shoga yake tu kwa sababu kakoleza urafiki na ex wake ambaye ni Manara. Kwa hiyo mambo ndio yakawa hivyo. Sasa unaambiwa bwana, baada ya juzi kulalamika story kwenda huku na kule na nini, Manara kama ameamua kukoleza chumvi hivi kwenye mboga. Ni kwa nini? Usiku wa jana bwana, bibie kwa Manara kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara mwenyewe ameposti hizi picha, alafu ameandika na ujumbe ya kwamba jana usiku mimi na mke wangu Ruby tuliwaalika Mama Dangote, Esma Platnumz na Priska Kisuda pamoja na mama yangu na watoto wetu wadogo kwenye chakula cha usiku nyumbani kwetu Masaki. Ilikuwa usiku mzuri wenye furaha na vicheko vingi, huku tukifurahia mapishi ya mwanamke wa kisasa mwenye kulijua jiko, Ruby, mke halali wa Bugatti. Tulienjoy na nilifurahi mimi na familia yangu kuwakaribisha familia hii ya rafiki yangu Nasib Abdul Diamond Platnumz, na ulikuwa usiku mzuri, huku rafiki yetu Priska Kisuda akijiunga rasmi na sisi kwenye hii familia pendwa ya Mr and Mrs Bugatti. Umeona eh? Kwa hiyo sasa rasmi Priska Kisuda kaingia kwenye familia ya nani? Ya Bugatti. Kwa hiyo maana kamsaliti shoga yake kabisa huyu wa kuitwa Rushaynah. Na sasa hivi Manara amekoleza chumvi hapo kwa kusema rasmi wamemuingiza kwenye familia ya Bugatti ambayo ni yeye Manara huyo. Mambo ni moto kweli kweli. Kwa hiyo bwana, sasa hivi bibie ndio hivyo kashamia upande wa pili wa Manara, kamsaliti shoga yake Rushaynah. Tumeona akatolewa kwenye group, lakini pia Rushaynah kalalamika, wewe si nilikutambulisha kwa hiyo Manara, alafu sasa hivi unajifanya tena ndo mshikaji sana au unamjua sana. Sasa bibie na yeye kaambia, so nilalamikie hivyo, sasa naongeza na mimi ushikaji, naenda kwa Manara, tumepikiwa chakula, tumekula, mambo ni moto kweli kweli. Na Manara naona anaitumia silaha hii sijui kumuumiza Rushaynah na nini, kwa sababu ukisoma caption hapo alivyoandika Manara unajionea kabisa mambo yalivyo. Sasa comment ni nyingi sana hapa. Yupo Esma mwenyewe ambaye alikuwepo kwenye huo mwaliko, alisema kakangu, asante wifi yangu Ruby, chakula kilikuwa kitamu mpaka kingine tulifunga. Ningesema muoe kabisa. Sasa naona ni huyo wa kuitwa Priska. Haya, huyo hapa anasema huna baya, unajua kukera, ila da Manara unapenda uswahili, hahaha. Hapo lengo ilikuwa Priska Kisuda ili akomolewe Rushaynah. Ungesema ndo hadi useme nyumbani kwenu Masaki, ungeishia tu nyumbani ingekuwaje? Priska Kisuda naye sasa akaja akacomment, akasema tulienjoy sana kwa kweli, shukrani pia kwa mwaliko wewe pamoja na familia yako, afu akaweka emoji ya kopa hapo la upendo. Simuona jekundu kabisa pale. Priska Kisuda huyo. Kwa hiyo amekuja kushukuru na yeye kwa mwaliko huo ambao alipewa na Manara. Lakini kumbuka Priska bwana alikuwa ni shoga yake na Rushaynah, na Rushaynah ndo alimtambulisha kwa Manara. Mwisho wa siku sasa wameachana. Sasa Priska Kisuda naona kaamua kuchagua upande wa Manara, aachane na rafiki yake Rushaynah. Mambo ni mengi kweli kweli. Subscribe hapo, endelea kuenjoy stories zetu zaidi. Tupo Facebook, tupo Instagram, hautopitwa na chochote. Msasa kisasa zaidi.